Nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kutujalia uhai na uzima, kwa namna ya kipekee kutujalia kuweza kukutana katika hafla hii tukufu ya uzinduzi wa mashindano ya tunzo ya 31 za kimataifa za Qur'an tukufu ambayo toka kuanzishwa kwake mwaka 1992. Kwa hakika suala hili linahitaji imani, subra na uvumilivu mkubwa na uthubutu na uchamungu wa hali ya juu kuweza kulifanikisha katika kipindi chote hichi. Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kutoa shukurani zangu za dhati kwa waandaaji wa shughuli hii. Kwanza kunialika mimi niwe mgeni rasmi katika shughuli hii muhimu, na najua wakati wananiletea taarifa hizi nadhani tumeliakhirisha zaidi ya mara mbili tatu, lakini wameweza kuvumilia na leo Mwenyezi Mungu ametuafikisha tumeweza kukutana hapa. Inshallah, nawashukuru sana kwa uvumilivu wenu na namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutulipa ujira unaostahiki katika shughuli adhimu kama hii ambayo wenzangu walionitangulia wameeleza mengi sana mazuri. Sote tulioko hapa na wengine ambao hawako hapa tunajua umuhimu wa Qur'an. Na kama ilivyosema, hakika mwenye kuitamka Qur'an husema kweli, mwenye kutenda kulingana nayo atakuwa mwadilifu, na mwenye kuwaita watu kwenye Qur'an atawaongoza kwenye njia iliyonyoka. Sasa haya yote ni mambo ambayo yamefanywa nasi, na tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuyaendeleze haya, na tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutulipa ujira wa juu zaidi katika shughuli hii muhimu. Ndugu Waislamu, faida za kusoma Qur'an, kuisomesha na kuihifadhi ni nyingi sana, na hadithi zake pia ziko nyingi, lakini kwa mnasaba wa shughuli hii ya leo napenda kunukuu hadithi chache tu kama ilivyopokelewa kutoka kwa Uthman bin Affan radhiallahu anhu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, mbora wenu ni yule mwenye kujifunza Qur'an kisha akaifundisha. Aidha, kuna hadithi imepokelewa kutoka kwa Anas bin Malik kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za amani ziwe juu yake, amesema Allah anao watu wake katika wanadamu. Masahaba wakamuuliza, e Mtume wa Allah, ni akina nani hao? Akasema, watu wa Qur'an ni watu wa Allah na ni wateule wake. Imepokelewa na Ahmad bin Ibn Majah. Hivyo napenda kuchukua nafasi hii kutoa shukurani zangu za dhati kwa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania kwa kunipa heshima kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huu wa tunzo hii inayofanyika kila mwaka. Mara nyingi inakuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini mwaka huu tunakaribia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe, tufunge kwa salama na tumalize kwa salama na tupate ujira unaostahiki. Aidha, naupongeza uongozi mzima wa jumuiya hii wakiongozwa na mwenyekiti wao Sheikh Othman Kaporo kwa moyo wao wa kujitolea katika kusimamia harakati hizi muhimu kwa mustakabali mzima wa vizazi vyetu. Ndugu Waislamu, walionitangulia wote wameeleza umuhimu wa jambo hili, Na kila mmoja amejaribu kupita kwa namna yake, lakini kwa namna yoyote naamini tumeelewa vizuri. Kwa namna ya kipekee napenda kuwapongeza kwa dhati vijana wetu waliotuonesha umahiri. Leo hapa hawakuletwa wale wa kusoma Qur'an, leo amesoma kiongozi wetu. Lakini miaka iliyopita niliwahi kushuhudia vijana wetu ambao walifanya kazi kubwa sana. Lakini pia wameletwa vijana ambao nimeambiwa tayari wameshahifadhi juzuu 30. Lakini pia wamefanya vizuri katika masomo yao mengine haya ya shule. Kwa hiyo niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwa vijana wote. Lakini vijana ukiona wamefanya vizuri, wana wasimamizi wao na walimu wote pamoja na wazazi kwa mashirikiano yao makubwa sana, ambayo kwa hakika ni jambo la kujivunia sisi Waislamu. Mimi binafsi nimefarijika sana na namuomba Allah mtukufu awabariki katika maisha yao yote ya dunia na akhera, na wajalie wawe miongoni mwa viongozi wema wa nchi yetu hapo baadaye. Kadhalika nitumie fursa hii kuwashukuru sana wale wote waliofanikisha shughuli hii kwa namna moja ama nyingine. Kwa hakika wamewekeza katika pahala sahihi. Natoa rai kwa wadau wengine kujitokeza kwa wingi kuchangia katika shughuli kama hizi zenye mnasaba na kukuza imani zetu na kupata ujira mkubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Sote tumesikia kauli mbiu ya mashindano ya kimataifa ya mwaka huu kuwa ni Qur'an na maadili. Kweli usiopingika kwamba hivi sasa jamii zetu zina changamoto kubwa ya maadili mema. Mara kwa mara tumekuwa tukishuhudia mambo mbalimbali yasiyokubalika katika maadili yetu. Hivyo nachukua nafasi hii kuwaomba wazazi na walezi kuvitumia vitabu vya dini zetu ipasavyo katika kuwaelimisha na kuwaongoza vijana wetu juu ya kujipamba na maadili na tabia njema zilizoelekezwa hapa. Ndugu Waislamu na ndugu washiriki, nimeelezwa kuwa jumuiya hii mbali ya kazi yake ya kuhifadhisha Qur'an, pia inatoa elimu katika ngazi ya maandalizi, msingi na sekondari. Hivyo vijana wanaohitimu ndani ya shule za jumuiya hii hubobea kifani na kimaadili. Ni matarajio yangu kwamba vijana hawa watakuwa watendaji waadilifu kwa kuwa wamepata elimu inayoambatana na imani ya kumjua Mwenyezi Mungu katika maisha yao ya kila siku. Ndugu washiriki, serikali yenu ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi zinajivunia sana kuona kuna jumuiya hii ambayo inatoa vijana wenye maadili na wenye hofu ya Mwenyezi Mungu. Hii itapelekea kuwa na taifa bora na taifa imara ambalo limejaa uadilifu na uwajibikaji. Serikali zenu mbili zinaunga mkono jitihada zenu mnazoendelea nazo kuzichukua katika kuwafinyanga vijana wetu ambao ndio nguvu kazi ya taifa la sasa na baadaye. Milango ya serikali ipo wazi, muda wowote mtakapohitaji ushauri, msaada wowote, mnakaribishwa sana. Aidha, natoa wito kwa jumuiya nyingine ambazo zina mnasaba na utoaji wa elimu kuzingatia maadili ya dini zetu pamoja na sera za nchi yetu katika mitaala ya elimu zinazotolewa ili kuepusha migogoro inayoweza kujitokeza na kupelekea sintofahamu ndani ya nchi yetu. Kwa kumalizia hotuba yangu, kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wakumbusha wananchi wote waumini wa dini ya Kiislamu kuendelea kudumisha ibada kwa kuacha maasi tuliyokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kumcha Mwenyezi Mungu kikweli, kutoa sadaka, kuwahudumia mayatima, kuwalisha maskini na yote yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aidha, kukithirisha ibada kwa sala za usiku na mchana na kujikurubisha kwa Mola, kwani Ramadhan ni mwezi wa kuchuma kheri na kujiwekea neema siku ya Kiyama. Kadhalika, nawasihi sana wafanyabiashara katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kuendelea kuwa waadilifu katika biashara zao pasi na kupandisha bei za bidhaa hizo. Hii itasaidia sana kwa kila mwananchi kuweza kutimiza mahitaji yake ya msingi kwa mujibu wa kipato chake, na hatimaye wananchi wote waweze kufurahia neema na utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na sikukuu ya Eid al-Fitr.
Kubwa tukushukuru sana makamu wa pili, ujio wako umelivisha hili jambo kiremba kilichotukuka sana. Umati wote uliokuwa humu ndani wamefarijika sana na ujio wako. Mwaka jana tulipokualika na ulimwagiza Mheshimiwa Hamza, alifanya kazi kubwa kwa niaba yako. Mwaka huu Sheikh Kaporo alivyokualika, japo leo najua kuna jambo kubwa sana, lakini ukasema leo huna haja ya kudelegate, umeamua kuja mwenyewe. Mungu akulipe kwa hii kazi kubwa sana. Lakini pili, nimpongeze Sheikh Kaporo. Tumesikia mashindano ya 30 sasa, kazi kubwa imefanyika. Na makamu wa pili wa rais ni kuhakikishie kwamba taasisi hizi zinafanya kazi kubwa sana ya kujenga maadili ya vijana. Mwaka jana Sheikh Kaporo alitoa nyumba, na mimi kwa niaba yenu nilienda kuikabidhi ile nyumba kwa mshindi kule Vikindu. Yale yalikuwa ni mashindano ya mwaka juzi, nadhani mwaka juzi, yes. Na mwaka jana alitoa nyumba nyingine, na mimi nilipata fursa kwenda kuweka jiwe la msingi ya ujenzi wa nyumba ile. Lakini takriban mwezi mmoja uliopita nilipata fursa ya kwenda kumkabidhi kijana aliyoshinda katika mashindano ya mwaka jana, aliyoshinda mashindano ya Qur'ani hapa nchini mwetu. Kwa hiyo nitaka nikupe habari kwa ufupi, ni kwamba viongozi wetu wanafanya kazi kubwa sana ya kutia hamasa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Neno langu fupi ni waombe wadau mbalimbali. Kipindi hichi ni kipindi cha kufanya biashara na Mwenyezi Mungu. Najua wenzetu wa CRDB, nimeona PBZ na taasisi zingine, basi tuwaunge mkono wenzetu wote ambao wanakimbilia majambo haya, na sisi tuwe miongoni mwao katika kupata angalau zile fadhila kwa uchache zaidi katika kufanya biashara ya Mwenyezi Mungu. Maana hakuna jambo lolote la kufanya, tuseme strategic investment, uwekezaji wa kimkakati. Nadhani huu ni uwekezaji mkubwa sana wa kimkakati. Baada ya hayo machache sana, sikutaka kuongea, nikukaribishe sana makamu wa rais katika shughuli hii, lakini kuna mtu atakayekukaribisha isipokuwa kwa muktadha wa shughuli ya leo tukukaribishe sana. Na mimi nikiwa kama kijana wako nikisimamia upande wa muungano, nikasema hawezi kuja kakangu hapa bila na mimi kukosekana kufika hapa. Baada ya machache, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Asante sana.
Sisi tulikuwa na ujumbe mmoja katika jamii yetu hii. Kama tulivyosema, sisi tuna miaka kama 31 toka tuzaliwe na jambo letu hili ambalo lilizinduliwa na mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, wakati huo tukiwa pale katika msikiti wa Idirisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo hili. Waislamu tuna mengi ya kuzungumza katika jambo hili, mengi sana, lakini kwa wakati huu tuliokuwa nao, ujumbe tuliokuwa nao ni huu ujumbe tuliousema hapa, Qur'ani na maadili. Tushikamane na maadili. Ulimwengu utauona unavyokwenda, hauna kificho. Nguvu kubwa sana inatumika katika kubadili mpaka maumbile aliyoyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wamejitoa katika taasisi za kimataifa kwa mapesa mengi na mipango madhubuti ili waubadilishe ulimwengu uende kinyume na maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili jambo linahitaji umakini na utulivu wa hali ya juu kabisa. Wako makini sana. Sasa hivi ukifungua simu yako ya kiganjani, wana rangi zao zile, tunazijua zile rangi zile, rangi za upinde. Ukifungua simu hizi, simu zetu hizi, ukaangalia Gmail ile M ile, utaikuta imepewa rangi hizo. Wewe angalia tu vitu vya simu vyote utavikuta vimewekwa katika rangi hizo. Yaani watu wamejipanga katika mpango uliokuwa mzuri kabisa, si kwa jambo jingine, bali anayelengwa hapa ni wewe mwenyewe, mtoto wako, mtoto wa jirani yako na jamii yetu kwa ujumla wake. Kuna wenzetu wengine wameshastaslimu, wamekubali, wamekaa mkao wa kuendeshwa vile wanavyotaka wao. Sisi kama Waislamu tuna dira yetu na uongozi wetu. Mashekhe waliozungumza hapa wamelizungumza vizuri sana swala la maadili. Na maadili yetu sisi yanatoka ndani ya Qur'ani. Na ndiyo maana hadithi aliyoizungumza Shekhe Walidi, watu wakienda kumuuliza Mtume tabia zake ni zipi huyu, Mama Aisha alifupisha yote akasema kana khuluquhu alqur'ani, ilikuwa tabia yake ni Qur'ani. Hii michezo tunayoicheza hii, tunatakiwa tushirikiane kwa kiwango kikubwa, si kwa maslahi yetu sisi wenyewe, bali kwa maslahi ya hii jamii ambayo tuliokuwa nayo. Huu tunatoa msisitizo mkubwa sana. Tusiangalie labda tunawashindanisha watoto hivi tunaishia hapa hapa tu. Hapana, lengo letu ni kufika kule katika tabia zao, na hakuna kitu kitakachowatengeneza hawa zaidi ya Qur'an. Sisi tuna umri wa miaka 31 katika mashindano, lakini mashindano yanaambatana na malezi na kuhifadhisha watoto Qur'ani. Tumehifadhisha wengi sana, wengi, maelfu toka tulipoanzia kule mpaka sasa hivi, maelfu. Tuna experience ya kuona Qur'ani na kawaida ya kumfinyanga mtu na kumweka vizuri. Tumeiona, si kwa kuambiwa na watu, bali kwa kuwa na experience ya matukio ambayo tuliokuwa nayo. Vijana wengi wanabadilika, wanakuwa wako wazuri, kwa sababu Qur'ani yenyewe kama Mwenyezi Mungu anavyosema ni shifa. Ile Qur'ani Mwenyezi Mungu ameipa jina la shifa, ni dawa. Mtoto akiichukua ile mujarradi kuiweka tu katika kifuani, hata kama hajajua chochote, hajafanya kitu chochote, itamkinga na mambo ya haya ambayo tunayokwenda nayo. Wallahi dunia yetu inaelekea pabaya, lakini tuna liwazo ambalo la kujiliwaza nalo. Pamoja na ubaya huu ambao uliokuwepo wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakati ule wa ujahilia ilikuwa inaitwa, hali ilikuwa mbaya zaidi kuliko hii ambayo tunaizungumza hivi sasa. Ufisadi ulikuwa umetawala, mambo ya ovyo yalikuwa yametawala, uasharati ulikuwa mkubwa sana. Tunaambiwa yule katika jiji la Maka, wale wenye kuhusika na uasharati walikuwa wanaweka mpaka bendera ili mtu ajue pale kuna mtu muasharati, ili aweze yani ilikuwa vurugu vurugu iliyokuwa haina mpaka. Lakini Mwenyezi Mungu akataka kuuokoa umma huu, akatuletea Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa misingi mizuri tu. Alisimama vizuri na misingi ikawa vizuri, aliunusuru umma. Wale Waarabu wale walikuwa na vita, tunaambiwa kuna vita vilikuwa vinapigana karibu karne nzima. Mtoto anazaliwa anakuta vita, anakufa, mjukuu wake anakuta vita, anakufa. Dahis wal Ghabara, Harbul Basus, mtume zote zile alizimaliza. Wale ambao waliokuwa maadui wakawa marafiki, wanapendana kabisa. Watu wanahama Maka wanakwenda Madina, vita ndo wakati huo ipo ipo, lakini mtume Anawakutanisha wale, anawapa udugu, wanapendana, kila mmoja anamchukua ndugu yake na kila mmoja anamuonyesha mwenzie biashara na vitu vya namna vile. Ni vitu ambavyo vilivyokuwa hauwezi kutasawari mwenye kuisoma sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kitabu chake hiki tukafanyia kazi katika mazingira ambayo anayoyaridhia yeye Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atatunusuru. Lakini tukiacha tukasema tunaacha hivi hivi, wenzetu wanatufanyia kazi. Wanatufanyia kazi. Watu wamegundua mambo mengi yanafanyika, yanakuja hapa. Lakini tukiwawekea kinga katika nyoyo zao, hiyo kinga itakuwa kama hirizi. Nazungumza lugha kama hirizi vile. Ni hii Qur'ani tuiweke katika moyo wao, huku tukimfundisha maana ya Qur'ani na matendo mazuri, tunaweza tukaweza kuokoka na jamii na jambo hili. Mimi niombe Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, tupelekee salamu huko kwa mabwana wakubwa, waone namna gani wanazichangamkia hizi harakati hizi, kwa sababu hizi ndio zinazotengeneza raia wema. Tutengeneze raia watakaokuwa nzuri, wazuri wa kuweza kuinusuru hii jamii ambayo tuliokuwa nayo, tuweze kuvuka katika matatizo haya ambayo tuliokuwa nayo. Mwisho kabisa, ndugu zanguni katika imani, leo hii kama sikosei, kwa taarifa tulizokuwa nazo, ndiyo miaka miwili toka kiongozi wetu mkuu wa nchi Daktari Mama Samia Suluhu Hassan aweze kuchukua nchi, si ndio eh? Leo hii ni mwaka wa pili toka achukue nchi. Ni jambo kubwa, si jambo la kunyamaziwa, ni jambo la kushukuriwa kwanza, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema idhibitini neema mliokuwa nayo kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi tunazingatia mama ni shukurani, ni neema. Tuna haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ambayo tuliokuwa nayo, na sio kumshukuru tu Mwenyezi Mungu, bali tuna haja ya kukaa vikao vya siri na vya dhahiri kumwombea mama huyu mchapakazi. Kazi zake zinaonekana, maendeleo yake yanaonekana, vingi amevifanya na bado kuna mengi ambayo yanayofanyika na yanayohitaji kufanyika. Lakini kila palipokuwa na kheri hapawezi kukosekana na shari. Wa kullu dhi ni'matin mahsudu, kila neema lazima iwe na hasadi. Sisi kama vijana wa Qur'ani tunamuombea mama yetu, Mwenyezi Mungu amthibitishe katika kazi yake, ampe mwelekeo uliokuwa thabiti, awape nguvu wasaidizi wake ili waweze kufanya kazi ambazo zilikuwa nzuri, ili tuweze kuvuka katika ili janga ambalo tuliokuwa nalo, tunalokwenda nalo. Lakini niombe samahani kwa waandaaji wa jambo hili. Mimi nimuombe rafiki yangu, ndugu yangu Sheikh Uthman Khamisi aje kufanya dua. Natoka katika protocol, lakini naona dua ni kitu muhimu. Sheikh Uthman ibn Khamisi uje kumwombea mama yetu dua kwa haya ambayo yaliyopita. Baada ya kusema haya, nawashukuruni sana.
اللهم أنت تعلم مراد المريدين، وأنت قاضي حاجات السائلين، وأنت تعرف ضمائر الصامتين، وأنت تقبل عذر التائبين، وأنت لا تصلح عمل المفسدين، وأنت لا تضيع أجر المحسنين. اللهم احفظ فخامة الرئيس، واحفظنا من شر النفاق والمنافقين، وشر الظلم والظالمين، وشر الحسد والحاسدين، وشر الأذى والمؤذين، وشر المكر والماكرين، وأخرجنا جميعا من بينهم سالمين، غير ضالين ولا مضلين، غير الظالمين ولا مظلومين، يا أرحم الراحمين. فرجنا وفرج المسلمين في كل زمان ومكان يا رب العالمين. اللهم استر فخامة الرئيس من عيوب الدنيا والآخرة، والبلاء والمرض والفتنة والحسد والسحر والشيطان والشدائد، ما ظهر منها وما بطن، ما لا يكشف غيرك، إنك أنت السميع العليم. برحمتك يا أرحم الراحمين، وبجودك يا أجود الأجودين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Tuzo za kimataifa za Qur'ani tukufu nchini Tanzania katika mwaka wake wa 31 zimezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Jumapili tarehe 19 Machi 2023 katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu
Takbir.